Toka nipige ndaka dadangu. Toka. Ingia.
Toka kwa hii boma. Toka, toka. Nenda uone huyo mpuzi wako kabisa, mwambie nimekataa kabisa.
Kwanza hii bag umeitoa wapi? Bag yangu imepotea kama
Patana watoto wa chini. Ingia kwa hii boma.
Nira, badilisha hiyo uniform zako, alafu angalia hapo kwa kabati kuna chakula. Alafu kuja hapo kwa jikoni kuna chai. Dada, ukimaliza kula chukue ndoo uende maji. Umesikia? Ukitoka huko uoshe vyombo, alafu uingie ndani ujisomee. Umesikia? Leo sitaki kuona ukizurura mtaani na ombea wako huo. Tunapatana?
Sawa kaka.
Fanya hivi. Nira. Nini baya? Hakuna no na nini? Ah. Ah. Songa hapa. Songa hapa.
Kaka, mbona mimi niko tu sawa?
Uko mimba? Uko mimba? Nakuuliza mara ya mwisho, uko mimba? Juzi ulilala wapi wewe? Ha? Sinakuuliza. Uko mimba?
Sijui kaka.
Wewe nitakuua wewe. Sema ukweli. Uko mimba? Juzi ulilala wapi? Ulilala wapi? Nani? Poka ndio nani? Hii jambazi hii gaidi mwizi. Eh? Mwizi, dadangu mwizi. Yaani mimi nikusomeshe. Ninajinyima, ninakaramika hivi bob na ninashona viatu nipeleke alafu niniambia poka. Poka. Fanya hivi. Nenda kwa nyumba, kila kitu chako. Enda kwa mpumbavu wako. Toka hapa. Toka, toka haraka. Kwanza simama wewe, simama. Hii viatu bado ni mpya. Toa viatu hii uende poka yako akununulie viatu. Penda penda hapo majambazi magaidi wezi. Pia wewe utakuwa mwizi. Toka hapa enda. Unaniambia utakuwa daktari wewe. Huyo poka wako huyo. Ati unaniambia hapo utakuwa sister wewe. Ati usome mpaka uwe daktari. Sasa ukianza hivyo na majambazi utakuwa daktari wa nani wewe? Toka hapa enda.
Sura nini?
Umekaa hapa sana.
Tambo.
Unajua kitambo? Mbona mimi pia nimefika hapa kitambo.
Aya.
Okay. Ni ndogo.
Twende nikuambie.
Okay. Tukae hapa ama huko?
Babe,
Yes.
promise hutaniacha.
Unaona nini? Mimi nakupenda na siko tayari kukuacha. Nakupenda wewe peke yako. Yaani tayari nishatoa maisha yangu sadaka kwako. Naamini kwamba nakupenda wewe peke yako. Sawa.
Baba amerudi?
Babaka hajarudi, lakini hivi karibuni akukuingia.
Ulivyoniambia niende kuzungumza na yule kijana kuhusu mimba aliyonipa, nilishamwambia.
Oh, mwanangu usijali. Kwa hivyo amekubali ujauzito wake?
Ndiyo amekubali, ila namwogopa babangu sana. Mama, fanya kitu baba asijue, manake alivyomkala kijua anaweza nifanyia kitu kibaya.
Sawa mwanangu, usijali. Mi kama mamako nitakusaidia.
Asante mama.
Lazima nikufiche kule kwa shangazi yako, si unajua baba yako. Baba yako akijua, kutakuwa kubaya. Lazima tu nitakuficha.
Unatafuta nini? Nadhani hapa mtoto wa kwanza nikanyamazia. Tena mwingine. Wewe mtoto unakuangalia tu na umepuuza. Wewe unajua mtoto anaweza kufanya kitu wewe. Kwa sababu hivi wewe huyu mtoto nini upuuzi kwa kijiji?
Baba ni shetani tu alinipitia.
Shetani mgani huyu? Sasa ungemwambia apitia wengine, mbona wewe tu?
Hapana baba Zawadi, msamehe mtoto, si wa kwanza kufanya makosa.
Msamehe nini wewe nawe?
Hapana.
Wewe mtoto, mbona unaniaibisha? Mbona mimi naongea na wewe hii maneno, mbona ukaachana na huyo mtu?
Hapana baba Zawadi, msamehe mtoto, si mara ya kwanza.
Msamehe nini wewe?
Hapana, si wa kwanza.
Wewe pia ndio unamfundisha hii tabia, kwani ulimsamehe mara ya kwanza tena mara ya pili? Wewe ndio unamfundisha hii tabia, si ndio? Sasa mimi nishakataa. Hii maneno mimi nishakataa.
Baba nisamehe.
Ingia kwa nyumba, chukua virago, tembeza. Sasa kuona kwa hii boma. Haraka.
Hapana, hapana.
Nakuchapa.
Ingia kwa nyumba, chukua nguo zako, toka.
Samehe baba.
Toka, nishakataa.
Baba nisamehe.
Oh, nikusamehe. Hivyo ndio ulikuwa unasema huko. Toka, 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 toka. Haraka, harakisha, harakisha, harakisha. Nataka sitaki kukuona hapa. Sitaki kukuona hapa kabisa. Hii ni madharau kwa kijiji kabisa. Harakisha, vaa kiatu, toka kwa hii boma. Toka, toka. Enda uone huyo mpuzi wako kabisa, mwambie nimekataa kabisa. Enda, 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 enda. Enda tu, ewe mtoto, hata wewe si mtoto wako tena. Enda. Nikuonee huko kwa Facebook. Enda na uende usirudi tena, nikuonee mtandaoni, sawa? Baba Zawadi, ukiendelea kumfuata huyu mtoto, nitakupa talaka na hutarudi hapa, talaka tatu tena. Nishasema mimi kama mwenye boma. Eh. Nishakuongelesha kama mwenye boma. Unanipata? Taki ukifuatana na yeye, enda. Ingia kwa nyumba, achana na yeye aende. Amua jambo moja. Nishasema.
Mimi
Mimi ndio nakuongelesha.
Wacha tuone.
Achana na huyo mtoto mpuzi wewe. Unataka kufuatana na watoto wa jiji.
Wacha
Hata hii boma hii. Hii boma imesinya sana hapa. Watu wanachanganya akili. Wewe, kazi yako ni kusikia muziki, nimekuja mara ngapi? Harakisha kuja hapa nikuelezee kitu. Angalia venye boma imekaa. Unatoka wapi sasa? Wapi unatoka? Kijana, nakulipa mshahara.
Natoka kutembea mkubwa.
Nakulipa mshahara.
Natoka kununua sapa.
Unanichekea nini? Mimi ni mtoto wako.
Natoka kununua sapa.
Nini wale watu unatoka kuona? Unachekea nani?
Hapana.
Angalia kazi venye imechakaa hapa kwa, angalia uchafu. Hapo umefyeka. Umefyeka pale?
Hapo nitafanya mkubwa.
Nimekwambia pale ikae kama hapa.
Nimechelewa tu kwa leo tu peke yake yani.
Ikae kama hapa.
Ni leo tu yani.
Aya, angalia ile maua. Angalia vitu kama venye nakaa. Umefunga funga maua.
Hii nitafanya update baadaye, nitafanya update.
Nikuelezea aje? Kwani mshahara nitakulipa nusu? Leo nimekata.
Hapana mkubwa.
Umeelewana hivyo? Funga hizi vitu kwanza, ukiongea na mimi funganga vitu bwana. Wewe unielewe bwana.
Nitafunga.
Mbona na kwa hii nywele unyoe kesho, sawa?
Nitafunga.
Hii nywele unyoe kesho.
Nitafunga, nitafunga mkubwa.
Tunaelewana? Sitakulipa mshahara hii mwezi. Na kufunga hivyo. Hii mwezi unafanya bure. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi nakuuliza?
Cheni confirm hapa.
Nitakulipa siku 5 kwa hii mwezi, sawa? Na hiyo bangi wachana nayo.
Umefikaje humu ndani? Ongelesha tu na umenyamaza. Hebu niongeleshe, nitakuzingua.
Kwanza hii bag umeitoa wapi? Bag yangu imepotea kama hii.
Mimi nakuuliza umefikaje hapa? Unaniuliza mambo ya bag. Najua hii bag nimeitoa wapi?
Una uhakika hii bag ni yako? Begi ni la kwangu. Niko na manguo na vitabu zangu.
Na umefuata nini hapa? Tena na sare za shule. Tena kwa begi naona umebeba manguo na vitabu. Si mimi na wewe tushamalizana.
Maanisha ni yako ilikuwa kunitumia alafu niache. Sasa kwa taarifa yako, kaka amenifukuza nyumbani. Kwa taarifa yako, sitoki hapa kwa sababu nina ujauzito wako.